Mwezi mmoja hapo uliopita, kwangu mimi Paul Christian Makonda ni brand imekuwa mno siku za karibuni. Paul Christian Makonda, hii brand imeingia shida hapa,
Sasa
ama ni kweli ama si kweli, lakini imeingia shida. Lakini Paul Christian Makonda ndo mlezi wa WCB. Ni kwa namna gani kuwapata shida kwa hii brand ya Paul Christian Makonda kumeathiri WCB?
Unajua kila binadamu ana mazuri yake, ana mabaya yake. Kwa sababu si binadamu tumeumbwa tujakamilika. Na kitu kimoja siwezi kusema labda tunamtetea sana Paul kwa sababu ni mlezi. Lakini kuna vitu vingine tuvitazame labda kwa sababu kila mtu hawezi kuwa amekamilika. Ukiangalia kwa muda mfupi kuna viongozi wengi sana walikuwepo, hususan kama katika issue kama madawa let's say. Kuna viongozi wengi sana walikuwepo. Na wengi labda zaidi tunaweza tukawataja tu hivi kwa sababu kufanya action ile sio rahisi, ni action kubwa sana, ndio maana hata impact yake imekuwa kubwa na hata kuna baadhi ya misukosuko pia nakutana nayo. Wengi walisema mimi nitasema fulani, nitasema fulani, lakini sio kuna mtu alikuwa, kila mtu akuthubutu. So japokuwa anaonekana labda ni mtu wa design fulani au ana kasoro zake na mapungufu yake, lakini ndio mtu alithubutu kwenda kutaja watu. Unajua tunaposema kitu tusiangalie tu ubaya mtu, tuangalie na mazuri yake pia. Ndio mtu alithubutu akasema mimi nitataja kitachotokea na kitokee. Hebu imagine kuna watu walikamatwa, wengine nasikia kuna mtu alikamatwa Nigeria ana unga wa dola wa bilioni 200 kama 40. Alafu nikasikia aliwapa polisi dola hapa bilioni 2. Kwa polisi pia wamekamatwa. Sasa kwa mtazamo mdogo, vipi angeamua kuendesha kimya kimya alafu akawa anakusanya zile hela? Hakuna mtu angejua. Lakini mimi naamini pia siku aliamua kufanya kwa wazi ili ionekana kama mimi nafanya, kwa sitaki labda rushwa, sitaki nini kifanyike, watu waone kabisa kama kipo hivi kabisa, nataka tufanye, nimefanya. So lakini katika kitu chochote tunachokifanya mtu hawezi kukamilika vyote na hawezi kuwa ametimia. So tuangalie mazuri yake, tuangalie pia na mabaya yake. Na ukiangalia katika let's say tangia ameanza, Watanzania pia tuna tabia kwamba mtu anapoanza kitu tunapenda tufurahie kama afike mbali, ila akifika mbali pia tunatamani ashuke chini.
Sawa sawa.
So tutumie namna nzuri ya tumuelekeze pale kama kuna sehemu tunahisi amekosea, ili aende vizuri na kutuongoza vizuri, na tusitumie labda kama sehemu kidogo tu mtu kafanya chini mtu ndio hapo tu haiwezekani, kwa sababu hakuna mtu atakuja amekuwa amekamilika. Kila kiongozi anakuwa na mapungufu yake. Atatokea kiongozi huyu mtasema hivi, atakuwa hivi. Hata hivyo ameondoka, watu wengine wanasema namkumbuka Mheshimiwa Rais mstaafu, wakati watu walikuwa wanampinga pia. Hata sasa hivi kwa Mheshimiwa Rais mpya, baadaye akiondoka watu pia wanasema hata mkumbuka bora hata angekuwepo. So ukitumia kile kitu kupanic hauwezi kufika vyema. Kile kitu tuelekezane vizuri.
Diamond, turudi hapa kabla tujaenda kwenye messages, nataka kurudi kwenye wewe kuwa brand Tanzania. Sawa. Ninajua ni brand wa WCB na kila kitu kwenye masuala yako ya muziki. Brand Diamond ni kubwa sana, ndio una focus nayo, si ndio? Una focus pia kukuza watoto wako kwenye kuwa brand. Hongera sana. Lakini brand Tanzania, unajua ukiondoka kule sio tu Diamond Platnumz, ni Tanzanian artist. Unaelewa sasa hivi imeshaanza kuwa Tanzanian artist imekuwa international artist. Najua kuna sehemu ambayo anasema international act Diamond atakuwa pale nani na nani, hawafocus sana kwenye nchi ya Tanzania. Wewe kama wewe ukienda zile nchi unapokelewa vipi na wanakuuliza nini kuhusu Tanzania, na ungependa wewe unawakilisha vipi Tanzania? Nataka Watanzania wapate kujua hicho kwanza, sababu wengi nafikiri mimi nikiwepo mmoja wapo nilikuwa jamaa anaenda kutengeneza pesa zake, jamaa anaenda kununua Bentley sijui na nini, hainihusu mimi. Lakini kuna wengi huku chini wanafikiria vile. Je, tuambie una face changamoto zipi pale wewe unaenda umebeba bendera ya Tanzania kama Samatta? Tueleze.
Cha kwanza kabisa unapoenda kule, labda faida ya kwanza tunaweza kuipata, kwa sababu umeenda kimuziki, lazima njia ya kwanza itakuja kimuziki. Unapoenda kule una muziki, nchi yote unapoanza kufahamu, wanakuwa wanataka kufuata kutazama muziki yenu na kutazama tamaduni zenu. Ili inasaidia kitu gani? Inasaidia chochote ambacho kipo nyumbani kenye mazuri kukua na kama kenye ubaya pia kukua. Kwa mfano, wataanza kufuatilia vyombo vya habari, watatafuta sources za kuweza kupata nyimbo zaidi za Watanzania. Wanavyozidi kufuatilia ndio wanazidi kufuatilia blog zetu, kufuatilia TV zetu na radio zetu zinazidi kuwa kubwa. Ukiangalia sasa hivi kwa mfano kuna mablog na ya Kinigeria ni makubwa sana Tanzania, lakini yalianza kufuatilia kupitia movie na kupitia muziki ya Kinigeria. Kwa hiyo ina maana hapo ikiwa nchi inaweza kufanya vitu vizuri hapo inaweza kufika mbali, ni kujitangaza zaidi. Lakini changamoto zinakuwa nyingi kwa sababu Kwa mfano wakati sisi sasa hivi tunaanza kuwa kidogo, tunaanza tukaenda nje, tuko wasanii wengi, lakini mwanzo kuna mtu anafika huko peke yako, nafika peke yako, alafu anaona kabisa kama upo kama mnyonge, kwa sababu unakosa backup ya watu kukusaidia na vitu kama hivyo. Sometimes unaenda kule kushindana na watu ambao nchi yao, yani serikali inajua kama fulani ameenda na inampa backup fulani, wewe unaona pale tu kinyonge. So kuna changamoto nyingi tofauti tofauti.
Wasanii ambao unakutana nao, kwa mfano umeenda Marekani, umeenda nchi zingine, wao wanapokelewa vipi wasanii wakubwa kubwa? Ni ulikuwa naye, nafikiri umekutana na wasanii karibu wengi wakubwa, wao ukiongea kwenye maongezi wanachukuliwa vipi na serikali zao?
Sasa kwa serikali zao zinasupport, lakini kitu kikubwa ambacho kinakuwa kama mimi kinaniumizaga, kuna kama system za mauzo ya muziki yao imepangwa vizuri kuanzia kwenye industry nzima mpaka kwenye serikali. Kuna maana mtu hata anapotoa kitu anajua kile kitu tena kukirudisha. Kwa mfano ukiangalia Tanzania sisi hapa kipindi kama tulianzisha Wasafi.com, kwa mtu ukitoa nyimbo unaigawa tu bure, unashoot video kwa gharama nyingi, unagawa bure. Kwa hiyo inakukosesha tena kesho kupata riziki ya kufanya video nyingine, kwa sababu ili uweze kufika mbali lazima ufanye video nzuri, na ufanye video nzuri lazima uwe na budget nzuri. Hasa wenzetu tunachoona nao wanafanya budget nzuri kwa sababu hela wanazo, sisi kwa hela hatuna. Kwa hiyo unaona unatoa afu kesho tena unakaba mwaka au miezi mingi ndio utoe video nyingine. Sio kitu ambacho kinaniumizaga sana sana sana. Na nakumbuka kipindi wakati tunamwaga Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete, wakati nakumbuka tulikuwa tupo nyuma kwa nyuma kabla sijaenda kwa mbele kule kwa Mlimani City, nilikuwa nimebahatika kukaa na Mheshimiwa Rais wa John Pombe Magufuli. So akawa anajaribu kuniuliza uliza kuna vitu gani ambavyo tunaviface. Akawa ananiambia pia kuna baadhi ya nyimbo zangu anazifahamu pia. Nikamwambia si kitu ambacho kama sasa hivi kinatumiza sana, tunatamani tupate venue ya indoor Tanzania ambayo kubwa ina standard za kisasa. Kwa mfano sisi tunategemea Mlimani City, lakini Mlimani City kimziki sio venue ya kisanaa kimziki, ni venue labda mashuhuri. Ukiangalia tunzo nyingi kubwa, ili mziki pia ukue, unataka tunzo za kimataifa zihusishe. Kwa mfano South Africa industry inakuwa kwa sababu matunzo kama yale MTV manini yanafanyika kwao pale, kwa wasanii wanaingia wengi, wageni wengi, Nigeria kadhalika na nchi zingine. Tanzania haiwezi tunzo yote kuja kwa sababu hatuna ukumbi mkubwa indoor. Na mtu hawezi kufanya eti akafanya leaders, mvua ikinyesha wasaita wasanii, haiwezekani. Kwa tunakosa wenzetu wa mpira, mbona na viwanja vya mpira? Kuna mpira kila mkoa kuna viwanja vya mpira. Sisi mbona tuna sehemu hata moja, yani hata ukumbi mmoja. Lakini pia katika kampeni sisi ndio tunafanya kampeni, wacheza mpira wamekaa kwa wamelala.
Kweli kabisa.
Diamond, labda niseme mimi kwangu unapozungumzia hapo mpira kwenye AFCON iliyopita mwakilishi wetu ilienda viral sana kwamba baada ya kwenda timu alienda Diamond na WCB. Kwa mwakilishi wetu nilimuona pale Rais Bongo alikusalimia.
Sasa ya
Lakini sidhani hata kama uliagana na rais wakati unaondoka wa nchi yetu, lakini pia labda ulivyorudi sijui kama uliweza kuulizwa kuhusu experience na nafikiri kama uwezi hata kupewa diplomatic passport, vipi wataona kuhusu mchango wako uliofanya AFCON?
kabisa, kwa sababu kama vile kati naondoka tumeenda mshukuru Mheshimiwa Nape kwa sababu aliamua kujitoa, na hata alivyojitoa yeye tu kutoa bendera, unaona kuna watu viongea vitu vingi sana.
Walipiga makelele.
Kwa nini anapewa Diamond? Yaani inaonekana kama kwa nini muziki upewe bendera? Kwa nini bendera inatakiwa pewe watu wa mpira? Sizungumzi mpaka watu wa mpira, lakini napenda nitumie kama mfano kwa sababu at least wenzetu serikali inawatambua kidogo kuliko sisi. Kwa watu wakazungumza yani vitu vingi na vitu kama hivyo. So si nilivyorudi siauliza kitu chochote, labda nilimpa tu ripoti Mheshimiwa Nape hivi na hivi, nikamwambia Mheshimiwa bana, pia nikamwambia bana, kama kuna kitu kimekwaza naomba nisamehe mimi, kwa sababu inawezekana mimi ndio chanzo cha watu kukuzungumza vibaya. Lakini namshukuru kwa mchango wako uliofanya kuwezesha kunipa bendera, kimenisaidia sana sana vile nakule bendera nilikuwa niko nayo. Na nimefanya kazi kwa bidii kuona kama kuna taifa langu nyuma linaangalia, hata kama kuna watu walikuwa wanaongea kwa vibaya, lakini nilijua nao wanasubiria pale nitafanya kitu gani ili kumfedhesha labda kiongozi. Kuna fikiri ipo hivyo.
Diamond, juzi kati hapo ulipata matatizo na TRA.
Sasa
Okay? Labda utueleze tatizo la TRA ilikuwa vipi na ulipokelea vipi na imekuathiri vipi kibiashara? Kumbuka kweli lazima ulipe kodi. Je, unafikiri ndio ilikuwa njia sahihi ya kukuadhibu vile au ilikuwa vipi ukiangalia kwa mtazamo wako?
kabisa. Kwanza kabisa nilipata barua za kuhusiana TRA, kuhusiana na kampuni ya WCB Wasafi. Basi tukaenda tukazungumza nao, walileta estimation zao kubwa, waelekeza, na katika moja ya maelekezo yetu tukawaambia kwamba Unajua, kwanza takiwa tambue kama wasanii wengi Tanzania hawana elimu. Wasanii wengi sisi tumetoka kwa bahati ya kuimba tu. Yaani mtu kwa unapoimba sasa unajua hapo ngoja nitulize akili, asivyo nitafeli. Kwa vitu tuanza kujifunza sasa hivi kwa sababu tunaona bwana ngoja tuseti, kwa sababu kumbuka wasanii wa zamani walikuwa wao mtu yuko zake humo na chili vibao labda wapi na nini, hakukuwa na ratibu ofisi, kwa sababu sisi ndo kama tumeanzisha ngoja tuweke ofisi. Ofisi tumeanza mwaka jana, ina maana sisi ndo kitu kwetu kipya na vitu tunajifunza. Lakini hata mahesabu nilitaka kuja mahesabu makubwa sana, kwa sababu tegemea nilichanganyikiwa, nikasema yeye Mungu wangu inakuwaje tena hii? Hadi tukazungumza nao, ikafika mpaka time kulipa, tukaambiwa paka ikafika, tukaelekeza si labda kwa kiwango cha kulipa takiwa tulipe hichi. Ikafika kwamba tumelipa milioni 35. Na kwa nini tulikubali kulipa? Tukasema tulipe ili waone namna gani tuko serious, wasio kadhani labda tunataka tukwepe, hatuna serious. Tuna serious, lakini tunataka serikali itusaidie. Kwa sababu ili mimi niweze kulipa kodi, na maana kulipa kodi inamaanisha kwamba serikali inatambua kazi yangu na inailinda. Lakini kazi yangu naibiwa na serikali hainisaidii. Sasa napataje hela kulipa kodi? Naibiwa hela kibao, napata kidogo. Alafu hicho kidogo tena nataka je nikulipie kodi, nitawezaje mimi wakati nimeshapoteza hela nyingi? Kwa nini serikali situsaidie sisi tukapata pesa nyingi na waweze kupata kodi, watapata hela nyingi zaidi? Katoka hivyo, baada hivyo tena nakumbuka juzi nikaitwa tena nikafuata kodi ya personal. Mimi kama mimi Diamond huyo nadaiwa kodi.
Kivipi?
Yaani nimefuata mimi kama mimi nawaambia
Yaani kwa maana ukitoka kuperform muziki umepata milioni 10.
yeah, apart from the company sasa mimi kama mimi Nasibu Abdul nadaiwa kodi. Mwambie anatakiwa uje kuchunguzwa, wewe una mahela mengi sana unapata vipi?
Si unafanya show. Kwa hivyo unatakiwa, kwa mfano uende ufanye show South Africa upate milioni 10.
Pia kusema
Unatakiwa urudishe kwenye serikali kama kodi.
baada ya kumaliza kupata kuangalia kiasi unachobaki nacho wewe kama faida unatakiwa utoe, kuna asilimia unatakiwa utoe asilimia 30.
Okay.
Umeona, wakanifuata kwa mimi kama mimi. Kwa mimi kingine nikamwambia ukisikia WCB Wasafi, WCB Wasafi imeenda kwa nguvu za Diamond. Kwa hiyo hata kidogo ndio ukipata na kiingiza mwenyewe nitengeneze kampuni ya WCB Wasafi kwa sababu otherwise isingekuwepo kabisa. Unaelewa? Kwa hiyo ukisema kodi nyingi iliyotoka hata milioni 35 ni kutoka kwa Diamond, sio kama WCB, kwa sababu WCB Wasafi haijaanza kufanya kitu chochote, ni jina tu tunatamka. Sasa kingine nikwambia wasanii tunaishi kwa brush nyingi. Maisha yetu sikuta ingetakiwa hivyo, lakini kutokana tuingize income inayopatikana tunaishia kuishi kwa brush. Mtu anadanganya unaishi, mtu anadanganya unaishi, lakini ukweli ndani hauna. Na kama msanii huwezi kujishusha. Vipi sio Mombasa, brush za Mombasa bana za uso huwezi. Lazima unasema bana hatari, mimi nimefungasha. Hili ni sasa. Kwa serikali pia lazima iangalie. Kingine nikaanza kuambia kwa sababu wamepewa mahesabu kwa mimi kwa wiki naingiza milioni 400 katika caller tune, sio katika nini. Nikamaliza kula tune za milioni 400 mnasema nini? Mimi siasifa na mwezi wa 7 nimesusa kupokea langu kwa sababu na promise sielewi. Na nyinyi kama nyinyi inaonekana kama mimi sielewi. Nyinyi pia muelewe kwa sababu swala pia mlikuwa mlijui. Kwa tunafanyaje ili mimi niweze kupata haki yangu na nyinyi mweze kupata haki yenu. Unaona? So vitu kama hivyo changamoto zinakuwepo, lakini sisi tunazungumza nao. Nashukuru kidogo kidogo natoelewa hivyo hivyo kidogo, sometimes mashetani akiamka tena kuelewana kuna kuwa hamna kuna kwa hivyo hivyo. So mimi nafikiri serikali iangalie hapa inakuwaje, kwa sababu mwisho wa siku kama inakuja kutengeneza mazingira mtu yani uonekane kama labda sio mtaka kulipa kodi au sio kufanya nini, lakini sasa nalipaje kodi ikiwa nyingi?